ونتوب إليك ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ambaye kwamba ameumba na kujalia kila kitu into pairs, rehma na amani zimmiminikie kwa wingi kiongozi aliojawa na nyingi ihsani, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhui yetu ya leo insha Allahu taala, ningependa tuzungumzie kuhusiana na jinsia. Lakini kabla hatujaingia katika mada ya jinsia mujarrada, ni vizuri ahbabi alkiram tuiangalie Qur'ani yetu tukufu, kitabu cha kipekee ulimwengu mzima ambacho kwamba kimetoa mwongozo ulionyooka, kimetoa mwongozo ulio madhubuti na vipimo vyote vya kisayansi na kijiografia, achilia mbali kipimo cha muamala, vyote vimehakiki ya kwamba kitabu cha Qur'ani tukufu ndiyo mwongozo ulio bora kwa watu wote ulimwenguni kwa ujumla. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana ndani ya surati al-Baqara aya 2 akasema, dhalika alkitabu, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho imetumika mfumo wa dhalika ambao kwamba ahlul lughat wanasema ya kwamba hicho ni ismu ta'dhim, Ni jina linaloonyesha ukubwa na uzito wa kitabu cha Qur'ani tukufu. Hicho ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tukitaka kujua kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, basi tutaajibika kudondoa baadhi ya mifano ambayo kwamba yanawezesha mpaka walimwengu wa kileo waishi kutumia mfumo wa kitabu cha Qur'ani tukufu. Mfano wa kwanza ni ndani ya Surat Al-Mu'minun. Tizama aya 12 hadi aya 14, pale Mwenyezi Mungu Subhana anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata ghalaqa fakhalaqna al-ghalaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na ni hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na udongo ulio msafi. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukajalia nutfa manii katika maweko maalum. Maweko haya maalum ni maweko ambao kwamba ulama tafasiri wengi wanasema maweko haya ni sehemu za magoti na sehemu ya uti wa mgongo na sehemu za mbavu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema ya kwamba tukaumba manii katika maweko maalum, thumma ja'alna nutfata khalaqa, kisha tukajalia nutfa kuja kipande cha damu, fakhalaqna al'alaqata mudgha, tukaumba kipande cha damu mfupa, fakhalaqna almudghata idhama, tukaumba mfupa tukauvika na nyama, fakasawna al'idhama lahma, tukauvika mifupa ya mwanadamu kwa nyama, thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukaumba viungo vinginevyo, manii, damu, pande la damu, mifupa, nyama zikawekwa, kisha na viungo vinginevyo vya mwanadamu. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Al-Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah asema ya kwamba inamkinika mtoto azaliwe kwa mapema akiwa na miezi 6. Hii ni kauli yake. Kisha ilipokuwa inashereheshwa maji ya kuchumpa haya, Al-Imam Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin alayhi rahmatullah, ilipokuwa inazungumziwa kuwa mwanadamu ameumbwa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib katika suratu Tariq, basi akasema ya kwamba ad-dafiq, huku kuchumpa kunatokamana na wote wawili, mke na mume, wote wanachupisha maji haya ya manii kutoka ndani hadi nje. Lakini tafiti zote hizi na wanavyoni wabora hawa wote zilitokea tangia mwaka wa 1400, karne 14 zilizopita, ambazo wanabiolojia wa sasa wamegawanya hizi marahil za wilada, wakasema ya kwamba ni the period of zygote, the period of embryo, the period of fetus, na wakazieleza harakati kwa kila marhala ambayo mtoto anakuwa katika tumbo la mamake mzazi. Hii ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ambayo kwamba imehakiki Oxbow Lake, maji ya tamu na maji ya chumvi hayachangamani pamoja, katika Suratu Rahman aya ya 19 hadi aya ya 22. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu wal marjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kuwa zinatembea bahari mbili zinakutana, la yabghiyan, hazichangamani pamoja. Ni kwa kipi ewe mwanadamu na jini kinawafanyeni nyie kuzikadhibisha neema za Mwenyezi Mungu Subhana? Panatoka katikati yake umbali ambao kwamba wanasayansi wa kileo wamehakiki kutumia technological devices zao, wakagundua ya kwamba ni umbali wa kima maalum ambacho kinamwezesha mwanadamu atoe almasi katikati ya bahari hizi mbili. Ilhali bahari hizi mbili kazizungumza Mwenyezi Mungu Subhana karne 14 zilizopita. Wanajiografia wa kileo almaarufu wanaziita Oxbow Lakes. Ahbabi alkiram, tukiangalia Qur'ani tunapata mithal hakiki ambayo kwamba yanatuka hivi sasa katika ulimwengu, lakini kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kimewafunza Waislamu wa enzi zote mwongozo uliothabiti na mwongozo ulio madhubuti. Hata wanakilimo hawa ambao wanalima hivi sasa, wanapootea misimu ya mvua, wakapanda, wakaweka mbolea, wakaweka mbegu, mashini zikatumika, zile matrakta yakatumika, ima ni majembe yakatumika kwenye kulima. Misimu ya mvua ndio misimu yao ya furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu alipotutahadharisha sisi Waislamu na wanadamu kwa ujumla tusimchanganye yeye na mwenza mwingine, ndani ya surati al-Baqara Allah Subhanahu asema ya ayyuhalladhina amanu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'alakum al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fakhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Enyi waumini ambao kama mmeamini, muabuduni Mola wenu ambao kawaumba nyinyi na wale waliokuja kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Mola ambaye kwamba amejalia ardhi ni busati na akajalia mbingu nguzo na akateremsha kutoka mbinguni maji ambayo yakachipuza kwenye ardhi yakatoa mimea mbalimbali. Fala taj'alu lillahi andadan, kwa ajili ya hilo msimjalie Mwenyezi Mungu mwenza. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mwatambua fika ya kwamba haya yote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, hii ni demonstration toshelezi ya kuonesha namna gani kitabu cha Qur'ani tukufu kinatembea na sisi katika uhai wetu tangia vizazi vilivyotangulia. Katika justice na usawa katika mambo ya urithi ambao unasumbua familia nyingi ulimwengu mzima, hesabu ya vipimo na ugavi umetetesha familia nyingi ulimwengu mzima. Hata baadhi ya mahakimu wanaumia kichwa kwa namna gani hesabu ya kurithisha mali kwa familia mbalimbali wanapata usawa. Lakini ni swala ambalo kwamba Qur'ani tukufu kitambo lishapeana mwelekeo na suluhisho. Ndani ya sura ya 4 Mwenyezi Mungu Subhanahu asema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini ila akhiri al-ayat. Ni mfululizo mwa aya nyingi ambazo kwamba zinapeana ugavi mzima wa swala zima la urithi miongoni mwa Waislamu ulimwengu mzima.
Ahbabi alkiram, tumetangulia kupiga mifano hii yote na uhalisia kwa sababu gani? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum salil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu wapendwa, basi ni vivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhana kupitia baadhi ya mifano tulioipiga ya uhalisia na uhakika wa maisha ya mwanadamu na ya Muislamu, basi ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhana kujalia na kuumba mke na mume. Kaumba mke na mume kwa maksadi ambayo ni maalum. Ndani ya Suratu Rum, tizama aya ya 21, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, na kutokamana na alama za uwepo wake, an khalaqa lakum, ni kule kuwaumbieni nyie waume, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwaja, wake ama wenza. Hii ni pea. Mwenza wa mke ni mume na mwenza wa mume ni mke. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na kajalia baina yenu nyie mapenzi na huruma. Ahbabi alkiram, niombeni tuangalieni practicality, uhalisia. Abu Jaafar Ibn Jarir Tabari, Sheikh tafasir, anasema ya kwamba wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akasema mawadda ni jimaa, ni kule kukutana kati ya mke na mume. Akasema warahma ni aulad, ni ile natija ambayo inapatikana baada ya mume na mke wa halali kukutana. Ndiyo aya ina khilaf miongoni mwa ulama tafasir, kina Mujahid na kina Qatada, wao wamesema ya kwamba mawadda ni mapenzi, wa rahma ni al-lutf, ni upole, ala hayati ala. Tukichukua kauli ya Abu Jaafar Ibn Jarir Tabari itutoshe kwa siku ya leo ya kwamba lengo la Mwenyezi Mungu Subhana kuumba mume na mke ni kwa sababu wapate kubadilishana kiuhalali matamanio yao ya kimwili. Kwa kufanya hivyo ndipo sa papatikaniwe watoto baada ya shughuli hiyo. Kinyume na maumbile haya ni kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhana. Waislamu, niruhusuni kwanza, niruhusuni kwa heshima na taadhima nimpe hongera rais wetu Uhuru Miaka nyuma alipohojiwa katika masala ya mapenzi ya jinsia moja, akasema hilo swala linategemea raia wa nchi wenyewe, na raia ambao sisi wa Kenya ni watu ambao kwamba tuna tamaduni zetu, hivyo basi hatuliungi swala hilo mia chini ya mia. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji aitwaye Idrissa, ni Muislamu, ni Mfaransa anayechezea klabu ya PSG, kwa research ndogo niliyoifanya, kukataa kuvaa jezi yenye isharat za kusympathize na mapenzi ya jinsia moja ni swala ambalo Waislamu ulimwengu mzima wanapaswa waliunge mkono, kwa sababu anachunga imani yake kama Muislamu, kisha anachunga ubinadamu mzima wa walimwengu. Mwenyezi Mungu Subhana anauliza swali balagha, afatatuna rijala shahawatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Iweje mwanamume anamwendea mwanamume kimatamanio pasi na kufata mwanamke? Ela hakika nyinyi ni watu waharibifu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ipo ndani ya Riyadhus Salihin ya Imam Nawawi asema, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali min nisa walmutashabbihati min an-nisa'i lirrijal, au kama jaa. Amemlani Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, wale waume ambao kwamba wanajifananisha na wanawake na wanawake ambao kwamba wanajifananisha na wanaume, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yote ambaye kwamba atajifananisha na watu fulani basi yu miongoni mwao. Ahbabi alkiram, society imevamiwa, brainwash ziko sana, na sisi Waislamu ni watu wenye mila njema ambayo kwamba inachangia hata kwenye ustawi na usalama wa nchi. Tunapaswa tuwe makini sana, haswa na kizazi cha sasa kinachokuwa. Matumizi ya internet na social media zinapotosha na kufisidi akili ya kizazi kinachokuwa, haswa baadhi ya vipindi vya katuni hivi vina act baadhi ya kuonesha jinsia moja namna gani wanapigana mapambaja na kubusiana. Na kizazi hichi ni kizazi cha seeing is believing, kinachoona ndicho kinachoamini. Basi ndio haya ambayo kwamba inatokea baadaye kuona baadhi ya vijana wa kiume wakijinasibisha hata kujaribu kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhana, eti mimi nilijiona ya kwamba si katika jinsia hii ya kiume. Subhana al-Maliki al-Quddus. Kwa hiyo tunapoitizama Qur'ani katika mifumo yote, basi tunapaswa tuitizame Qur'ani vile vile katika jinsia ya mume na mke, ndiyo jinsia halali pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhana kaiumba kwa maksad ya kuleta kizazi na kizazi katika ulimwengu huu wetu wa leo. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna.